Woga wako ndo umaskini wako, woga wako ndo vikwazo vyako, woga wako ndo vizuizi vyako, woga wako ndo hali ngumu ya maisha yako. Leo ukivunja roho ya woga kwenye maisha, utamfungulia Mungu aanze kufanya kazi kwenye maisha. Roho wa Bwana anahitaji afanye kazi kwenye maisha, lakini kwa nini kila siku wewe ni mtu mwenye hofu na mashaka hapa duniani? Kumbuka kile unachokiogopa kina nguvu kama unavyodhania. Nguvu unayoipa woga ni wewe mwenyewe unaijenga kwenye maisha. Shetani unayemwogopa umemjenga akilini mwako. Fikra unazozijenga za woga umezijenga mwenyewe. Chochote kile unachokiogopa sio matokeo ya kitu halisi kwenye maisha, ila ni fikra ulizozijenga ukazijengea uwezo, nguvu na mamlaka. Maisha yako leo ukiacha kuogopa chochote hapa duniani, kila kitu chochote kitakuogopa. Ni mara ngapi umeogopa vitu lakini hata havikuja kutokea, na wewe leo unayemwogopa kwamba ndo chanzo cha maumivu, chanzo cha mateso, sio kweli. Shetani unayemwogopa hapa duniani hayupo, alishashindwa muda mrefu. Wewe tu ndo unajiogopesha mwenyewe. Leo anza kupambana, anza kustruggle, anza kupiga hatua. Hata maadui wajipange vipi kwa ajili ya kukuangusha, wataanguka wenyewe, lakini wewe utastawi na kufanikiwa. Unapoacha kuogopa mwanadamu, mwanadamu atakuogopa. Unapoacha kuogopa vikwazo, vikwazo vitakuogopa. Unapoacha kuogopa changamoto, changamoto zitakuogopa. Unapoacha kuogopa mateso, mateso yatakuogopa. Chochote unachokiogopa ndo kitakachokuua, chochote usichokiogopa ndicho kitakachokuokoa. Maisha yako mwogope Mungu tu ili akuokoe, lakini ukimwogopa shetani atakuangamiza. Leo ni siku yako ya kutoka kwenye woga ili uzidi kutengeneza furaha, amani bila mashaka yoyote hapa duniani. Usikubali kuogopa hapa duniani. Wewe ni mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom.